Na neno lake. Baba, tunakushukuru. Mikono yetu tunainua mbele zako. Wewe ni Mungu. Asante kwa uwezo wako, asante kwa nguvu zako. Rapasata kaba likete paroso pratesa taliga telios parakida mandeliga hazakata shata kapakasika tekebedelegori likata kabanga zikateke perion sepretekea parakasia lega soko branta kapaka parakataka parakataka eketerekoso parakate likabrandu zakatakabai manto seketekepekia manto seketekepekia likobranta sakatakaya ratakabagazia zelegebaragadonso pakate eketeso parakira radush mantesia karatoso kobrente kira bahazata makanakayatekea. Asante kwa wingi wa rehema zako juu ya Tanzania. Asante kwa wingi wa rehema zako juu ya watu wa Tanzania, juu ya viongozi wa Tanzania. Soleke bredesi katakaba rapa katakabaya laduse belegronte kebelia teteriko sapaka pakatakamansetea emasuketekea lekamakazikataka rabashatakaba ebasonde liga barakate rekatosoko prekete zikeneliko zikata mazalagabahata kaba bayeketeke mendeliga baha, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Asante kwa rehema zako, asante kwa siku ya leo, asante kwa asubuhi hii, asante kwa kila aliyeko mahali hapa, asante kwa mwezi huu wa pili. Katika jina la Yesu Baba tunakushukuru. Amen. Mwambie jirani yako heri ya mwezi wa pili. Mwambie tena heri ya mwezi wa pili. Mwambie mwezi huu utaona nguvu za Mungu. Haleluya. Mwambie tena usoni, mwangalie usoni. Mwambie mwezi huu utaona nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Tuko na furaha mahali hapa.
Haleluya.
Tuko na amani.
Haleluya.
Amen. Na Roho wa Mungu amenipa jambo dogo tu la kuliongelea siku ya leo, lakini ni nguvu ya ushirika mtakatifu. Sema nguvu ya ushirika mtakatifu.
Nguvu ya ushirika mtakatifu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tungeweza kufundisha kwenye ushirika, lakini watu wengi naonaga hawapo kwenye ushirika, inawezekana hawaelewi nguvu ya ushirika mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sasa nataka usikie ili uelewe hiki tunachofanya sio cha mchezo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nisikilize vizuri. Wokovu sio dini. Amen.
Amen.
Kuokoka sio dini wala sio taratibu fulani. Ni uhalisia wa maisha ya Kristo ndani ya mtu. Ule uhai wa Mungu unapokuwepo ndani ya mtu, huo ndio wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Na huko ndiko kuzaliwa nini?
Haleluya.
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Kwa tumekuja kwa Kristo. Kuna taratibu za Kristo. Na mojawapo ya taratibu za Kristo, Bwana Yesu asifiwe, inaitwa ushirika takatifu au meza ya Bwana.
Haleluya.
Kwa nini ni muhimu sana? Wewe nikwambie, hata wachawi wana ushirika wao. Kuna vitu wanavifanya kwa pamoja. Wanakula nyama kwa pamoja, usipokula wewe sio wa kwao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna vitu wanavifanya wao kwa pamoja. Kuna namna wanashirikiana ambayo inasababisha bondi yao inakuwa imara zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri, mtu wa Mungu?
Haleluya.
Sasa tunaongelea kuhusu nguvu iliyo katika ushirika mtakatifu. Na Bwana Yesu alisema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari ule wa 26. Mathayo 26 Mstari ule wa 26. Neno la Mungu linasema, Mathayo 26:26. Anasema na walipokuwa wakila,
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi.
Nisikilize, anasema alichukua mkate akaubariki, alafu akaumega ule ule mkate mmoja akawapa wote, akawaambia twaeni katika huo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa sababu huu ndio nini?
Haleluya. Mwili wa
Mwili wangu. Unajua mwili wa Yesu Kristo ulitolewa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu tunaposema kwamba kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona, ni mwili ndio uliofanyaje?
Haleluya.
Ulipigwa. Kwa kuchubuliwa kwa mwili wake, ni mwili ndio ulichubuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo anaposema ninawapa mwili wangu, twaeni mwili wangu, na katika ushirika mtakatifu tunakula mwili wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu aliutoa kwa ajili yetu. Manake tunapokea mwili wake. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunapokea faida zinazokuja kwa ajili ya mwili wake. Alichubuliwa ili sisi tusiambukizwe tena magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Alipigwa ili sisi tusiumizwe tena. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Siku moja nikasoma kwenye Biblia, nikaona pamoja na kupigwa kote Yesu Kristo hakuvunjika mfupa hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na huo mwili ndio tumepewa sisi. Nikasema sitavunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aliutoa mwili yule kwa ajili yetu. Kwa sisi tunaposhiriki, na alisema fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, tunakumbuka yale aliyoyafanya. Sio tu tunayakumbuka, tunayapokea kwetu sisi. Bwana Yesu asifiwe. Sema ninaupokea mwili wa Yesu Kristo.
Haleluya. Ninaupokea mwili wa Yesu Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema chukueni hii damu yangu, hiki kinywaji ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa tunapochukua ile damu tunathibitisha kwamba kweli dhambi zetu zimeondolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kuna mtu ananisikia vizuri? Sasa hivi vitu vinafanyika katika ushirika mtakatifu. Na unaweza kuwa unafanya kwa bila kujua, ila sasa uelewe kile unachokifanya ni nini na kina nguvu kiasi gani. Bwana anatawala. Haleluya. Kina nguvu kiasi gani? Yaani kuonyesha Yesu tena maneno aliyosema katika kile kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 48. Yohana 6:48. Yohana sura ya 6 mstari wa 48. Neno la Mungu linasema mimi
Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife.
Sikiliza. Anasema mimi ndimi nini? Chakula cha uzima. Anasema kuna watu walikula mana, lakini ile mana haikuwa na uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Anasema mimi ndicho chakula kinachoshuka kutoka mbinguni, kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanajivunia ya kwamba sisi ndio ule uzao uliokuwa umekula mana, sisi ndio ule uzao uliokula chakula kilichoanguka kutoka mbinguni. Anawaambia hapana, mimi ndimi chakula kishukacho kutoka mbinguni. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu walikula mana wakafa. Tuendelee mstari unaofuata.
Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele.
Haleluya.
Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu.
Sikiliza, anasema chakula anachokitoa ni mwili wake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwili wake. Anasema chakula ninachokitoa ni mwili wangu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Nitakulaje mwili wa Kristo na niwe na kansa ndani yangu? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu huu mwili ni kwa ajili ya uzima wetu, ni kwa ajili ya uzima wangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa ajili ya uzima wangu.
Haleluya.
Endelea.
Basi Wayahudi walishindana wao kwa wao wakisema, awezaje mtu huyu kutupa sisi mwili wake ili tuule? Basi Yesu akawaambia, amini amini nawaambieni, msipoula mwili wake mwana wa Adamu na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu.
Sikiliza. Anasema msipoula mwili wake mwana wa Adam na kuinywa damu yake, hamna uzima ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unataka uwe na uzima wa Mungu ndani yako. Unajua kila mara unapokula ule mwili na kukinywa ile kombe, unauisha lile agano. Bwana Yesu asifiwe. Unaendelea kusema mimi ni wako Bwana. Haleluya. Mimi na wewe tu umoja. Sijasahau yale uliyofanya kwa ajili yangu. Ninakumbuka kwamba ulitoa mwili wako kwa ajili yangu, ulimwaga damu yako kwa ajili yangu. Ninakumbuka, ninakumbuka na nitaishi ipasavyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ananisikiliza vizuri hapa? Tuendelee. Anasema
Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu anao uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Umeona significances. Anasema aulaye mwili wangu na kuinywa damu ana uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Maana yake kwa sababu gani? Ni ushirika unaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Ni ushirika unaendelea, kwa sababu unaendelea kuna ufufuo.
Haleluya.
Bwana anatawala.
Bwana ameshinda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Tuendelee.
Anasema kwa maana mwili wangu ni chakula cha kweli na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake.
Hey. Umeona? Anasema anayekula mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, na mimi hukaa wapi? Ndani yake. Maana umoja wetu unaendelea. Yesu anasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mmoja wapo ya njia ya kukaa na Bwana, kukaa ndani ya Bwana ni kupitia ushirika mtakatifu.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Unajifunza vizuri hapa. Ni kupitia ushirika. Anasema asiyeula hawezi kukaa ndani yangu. Anayeula mwili wangu na kuinywea damu yangu anakaa ndani yangu, na mimi ninakaa ndani yake. Nikuelezea habari za wachawi. Kwa kadri ambavyo wanashiriki vile vitu wanavyoshiriki, wanajua ya kwamba tuko pamoja. Yeyote yule ambaye hataki kushiriki, huyo sio wa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na yeyote yule ambaye hataki kushiriki meza ya Bwana, manake sio wa Yesu. Kuna kitu hakiko sawa. Kwa sababu hilo ni jambo ambalo ameliagiza Bwana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Soma mstari wa mwisho nadhani.
Anasema kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Ushawahi kuona watu wamekufa kiroho? Mojawapo ya sababu hawashiriki meza ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Mojawapo ya sababu ni kwa sababu hawashiriki. Anasema anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu anakuwa hai kwa Yesu Kristo. Maana yake ni kweli upo kwa Yesu Kristo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kweli wewe umeamua kumfuata Yesu. Kweli wewe unamfuata Yesu. Kwa sababu gani?
Uko katika meza ya Bwana, unashiriki mwili na damu ya Yesu Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nani ananielewa vizuri hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa ni kitu cha muhimu sana. Ni kitu cha muhimu sana. Mtu anasema sasa chakula hiki, vitu tunavyokula vimetengenezwa na wanadamu. Je, vinawezaje kuleta athari ya kiroho katika maisha ya mtu? Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Ngoja nikuonyeshe andiko lingine. Alafu nitakwambia hiyo. Wakorintho wa kwanza 10:16 mpaka 17. Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza 10:16 mpaka 17. Neno la Mungu linasema
Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo? Mkate ule tuumegao, si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja. Kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Endelea.
Waangalieni hao wa Israeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana ushirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywa kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ngoja nikuonyeshe kitu hapa. Kitu gani anaongelea? Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Nani ananisikiliza vizuri? Chakula ni muhimu sana. Kwa mfano katika Agano la Kale kulikuwa kuna mikate iko madhabahuni ambayo hakuna mtu alikuwa anaruhusiwa kula isipokuwa makuhani, wale wanaoihudumia madhabahu ambayo wameunganika kwayo. Bwana Yesu asifiwe. Yeyote ule ambaye alishiriki ilimpasa hukumu. Kwa anasema kupitia chakula tunaunganika na madhabahu. Kwa mfano, Bwana anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, wangapi huwa wanakula kwenye ngoja tuanze taratibu. Kwenye sherehe, kwenye misiba, wangapi huwa wanakula? Bwana Yesu asifiwe. Tena unahakikisha Bwana, mbona niwekea chache? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nisikilize vizuri. Misiba yote ya watu wasiookoka, nisikilize vizuri. Misiba yote ya watu wasiookoka, chakula chake usile. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata kama kinanukia kiasi gani, nakwambia Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Vile vyakula havipikwi kikawaida. Kama umewahi kushiriki kupika hivyo vyakula, utaelewa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna ibada zinafanyika. Kuna namna wanaunganisha kile chakula na miungu yao. Kwa wale watu wengine kuna dua zinasomwa kwa ajili ya hivyo vyakula. Ndicho anachokiongelea hapa Paulo. Anasema kwamba kwa mnavyofanya hivi unashirikiana na ile madhabahu ambayo imefanyaje? Imekabidhiwa kile chakula. Bwana anatawala. Haleluya. Yaani kuangalizia mstari mwingine mzuri. Tuko pamoja watu wa Mungu. Okay, tuanzie huu wa Korinto wa kwanza sura ya 10, tuanzie mstari ule wa 14. Tuanzie mstari ule wa 14. Anasema kwa ajili ya hayo,
Kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
sikiliza.
Anasema ikimbieni nini? Ibada ya sanamu. Anasema ikimbieni nini? Ibada ya sanamu. Kwa nini ibada? Anasema hivi mstari unaofuata.
Nasema kama na watu wenye akili, lifikirini ninyi ninenalo. Kikombe kile cha baraka tukibarikicho, je, si ushirika wa damu ya Kristo?
Asikiliza, anasema kikombe kile tukibarikicho. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu kikombe cha kawaida, ila tufanyeje?
Haleluya.
Tukibarikicho. Tunapochukua ile vitu kwa ajili ya kugawa meza ya Bwana, tunaviombea. Bwana Yesu asifiwe. Na laiti macho yako angekuwa anaona, ungeona inakuwa ni nini baada ya kuombea.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema hata sisi tunapobariki kile kikombe kinakuwa kweli damu ya Yesu. Tunapobariki ule mkate unakuwa kweli mwili wa Yesu Kristo. Tuendelee.
Anasema mkate ule tuumegao si ushirika wa mwili wa Kristo? Kwa kuwa mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja. Waangalieni hao wa Israeli walivyokuwa kwa jinsi ya mwili, wale wazilao dhabihu, je, hawana shirika na madhabahu? Basi niseme nini? Ya kwamba kile kilichotolewa sadaka kwa sanamu ni kitu, au ya kwamba sanamu ni kitu? Sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Nami sipendi ninyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani.
21, hamwezi.
Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Au twamtia Bwana wivu? Je, tuna nguvu zaidi ya yeye?
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri? Kwa anasema vile vitu tunavibariki, tunanunua madukani, lakini tunavyovileta katika madhabahu ya Bwana tunavibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Tunavyovibariki vinajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, vinakuwa na faida katika mwili wako, vinakuwa na faida katika roho yako, japokuwa ni vyakula vya kawaida, ila tu baraka ya Bwana imetamkwa wapi? Juu yake. Vivyo hivyo ndio maana anasema sitaki ninyi mshirikiane na nani? Na mashetani. Anasema ikimbieni ibada ya sanamu, kwa sababu kadri ninavyoshiriki hivyo vitu, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Zile nyama za kupewa, anasema sikukuu ya kuchinja, chukua nyama, na wewe unachukua, utachinjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa sababu yale ni maagizo ya miungu yao. Unanisikia vizuri? Ni maagizo ya miungu yao. Na vile vitu sio vya kawaida, vinakuwa na namna ndani yake. Kwa unapopokea unashirikiana na ile miungu. Nimeombea watu wengi ambao walikuwa na shida hizi, na wao walikuwa hawajui, lakini nawaambia shida hii inatokana na hiki, ulishiriki hiki na hiki, tatizo hili linatoka hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Sasa hebu angalia ajabu. Kwa kushiriki tu kile chakula tayari ninashirikiana nao. Kwa kushiriki tu ile jambo tayari na mimi nakuwa nimeunganika nao. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa usiwe mwepesi kufanyaje? Kushiriki. Unaweza kuwa unakwepa ushirika mtakatifu wapi, lakini huko unashirikiana vitu vya ajabu. Nasikia watu wana sherehe haieleweki kichwa wala miguu, wamechinja na wewe umo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Hivi unaelewa kwa nini watu huwa wanashindania kwamba kuchinja tumepewa sisi? Ha? Kwa sababu kabla hawajachinja kuna dua wanasoma. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana anatawala. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Uko hai kwa Yesu Kristo. Sikiliza, Esau alipoteza haki ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya nini?
Chakula.
Chakula.
Chakula. Usione utani, chakula tu mtu akapoteza. Na inawezekana kuna shida fulani zilianza baada ya kushiriki vitu fulani. Ulidhani unashiriki tu na watu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unakuta watu wana 40 wamepika na wewe unaingia. Unakula. Sijui wana 3, wana 5, sijui wana ngapi, na wewe umo. Chakula hicho si cha kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Chakula chako kipo katika nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Anasema aulaye mwili wangu na ukinywea kikombe changu anao uzima ndani yangu. Kwa unapokunywa unasema katika jina la Yesu, kama kuna chochote kile kilichokuwa kimekufa ndani yangu, kupitia damu hii, kupitia mwili huu, vinafufuka kuanzia sasa.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vifufuke vitu vyote. Kwa sababu nimekuambia kupitia ushirika mtakatifu ndio tunauisha agano letu na Yesu Kristo. Tunauisha uwepo wetu na yeye, umoja wetu na yeye. Kwa sio kitu cha kukimbia, ni kitu cha kukimbilia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwambie jirani yako sio kitu cha kukimbia, ni kitu cha kukimbilia.
Sio kitu cha kukimbia. Ni kitu cha kukimbilia.
Tusimame. Kwa hiyo tunapokula tunathibitisha umoja wetu na yeye. Tunathibitisha kwamba kweli tuko ndani yake na yeye ndani yetu. Tunakumbuka kufa na kufufuka kwake. Tunakumbuka yale aliyofanya kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako, anza kumshukuru Mungu. Pantorabasataka libarabasotokoba rekesete keperiga shatakapasika landuza barakataka libaraka shate keperia zele kroso pakata mantosa kataka rekate kepesikataka manto zeke baragadia likato shatakaba ebazikataka rakatakaba rakatakaba ratesetelegora balakaduza baha emaseketekeba yede basutakaba pakatakaba. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu, shukuru Mungu kwa kuwa leo unavyoshiriki maleko bradiza hataka. Oh, umoja wako na yeye unaendelea kuimarika katika jina la Yesu Kristo. Uwisho usio wa kawaida unafanyika ndani yako, udhihirisho wake unathibitika ndani yako. Barakataka rebasataka delekotekebira radashatakaba pakataka likatekemesute telegronte ligabaha makadula baha rabashatakabaha. Jesus, Ramasataka, Ramasataka, Ra la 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 la. Maseteke beria, Lirarabazataka, Rapakateke bestia, Shalagalabahazataka, Parakasukataka, Mantoseketeke. Endelea kuomba, endelea kuomba, naona nguvu ya Roho Mtakatifu. Shalegedebelia rinalabalabalabaha. Kama kuna chochote kile uliwahi kula kisicho sawa, zatekepezikata shataka lakataka remasotaka. Roho Mtakatifu yuko kusaidia mahali hapa saa hii. Remezelege brandozia zalakatakabaya liketeke basotoria Tetelikataka pakatakaba pakatakaba makataka makataka, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba. Liparasata rabashata yetetelekebaya rapasikata leteteria pasia ripasikata mantakaba rama raba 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 rederebasotaka rekatakaba likataka paka rekotoko pasia likodela paradeshataka balagaya zeteke barabazikataka baha mantoza kataka baradabasetera sirarararera baya shadadahaya ya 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 baba ya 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 andera bahaya desaya. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, inanena mema.
Inanena mema.
Kuna vitu vinafanyika, damu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, damu inanena mema. Shataka ramazataka, damu inanena mema.
Inanena mema.
Oh, na mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema. Damu inanena mema.
Inanena mema. Inanena mema.
Damu inanena mema.
Inanena mema.
Zota kabaya lega.
Damu
Oh, damu inatusafisha.
Inatusafisha.
Arabayade,
Inatusafisha.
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 Hata sasa leo arabahaya le. Oh, inatusafisha.
Inatusafisha.
Ema baba ya de.
Inatusafisha.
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 Arakasataka. Amarabaya. Ukiwa umeinua mikono yako juu, lebaragazataka, katika jina la Yesu. Baba, asante kwa kanisa lako ulolinunua kwa bei ya thamani, katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa damu yako. Rapashataka lilararararera. Asante Roho Mtakatifu, asante kwa nguvu yako. Sahishatakapaka likapakataka parabazikata. Kila ushirika na roho yoyote isiyotokana na wewe inavunjika saa hii katika jina la Yesu. Baliko sikataka parabasotakaba mantorabazikata ledebezetekebaha pashatakabaha karabasutakaba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Radebarabasikata, katika jina la Yesu. Naachia fahamu zao Katika jina la Yesu. Landuza paradea. Riba shata shataka. Kuna mtu kichwa chake kinakuwa chepesi saa hii. Selebelika tayamando. Roma sikatakaba. Ribaraba shatakaba. Lele basikataka. Payandelegebaha. Katika jina la Yesu Kristo. Labaha sata. Naachia miili yao. Balela, balela, balela. Masoteria basia. Mama, mama basia. Balakataka. Rema sokorikata. Parikataka. Katika jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu linatekwa juu yao saa hii. Jina la Yesu juu ya kila mmoja wao. Jina la Yesu juu yao. Kuanzia sasa. Aramandala gaba. Era na ra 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 ya. Era na ra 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 ya de ya da ya de. Inanena mema. Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Inanena mema.
Oh.
Inanena.
Sema Baba, ninakushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Mimi ni mali yako.
Mimi ni mali yako.
Asante ulinunua kwa bei ya thamani.
Asante ulininunua kwa bei ya thamani.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante kwa upendo wako.
Asante kwa upendo wako.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Asante kwa neema hii.
Asante kwa neema hii.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Asante kwa ushirika.
Asante kwa ushirika nilionao Na wewe.
nilionao na wewe. Baba, ninakushukuru.
Baba, ninakushukuru.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.